To my channel. And also press this bell icon.
Bwana mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuzungumze na mtaalam Master Code, miongoni mwa watu hatari kweli kweli. Tunakwenda kupiga story mbili tatu za kimichezo. Bana mtaalam Master Code.
Bwana niambie.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Mambo yanasonga.
Bwana anasonga.
Eh?
Yanasonga.
Bila shaka yoyote.
Tupo kwenye mchakato wa usajili. Tunaendelea kuona mambo mazuri. Of course alosajili vizuri tutamuona baada ya mechi kwanza.
Yanga yena yena, usajili wa kutosha.
Usajili wa kutosha, lakini tunarundika tu pale watu alafu hawana faida na timu. Hawana faida na timu kwa sababu nimeona kuna tetesi zile japo sio rasmi huyu Shalulile kwamba amesajiliwa na nini, japo hatujaona ile, hatujathibitisha kwa asilimia 100. Kwa hiyo tunaona usajili unaendelea. Tutakutana uwanjani tarehe 12.
Sawa. Master, tuanze na taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Fiston Kalala Mayele tayari ameaga rasmi Pyramids na kituo kinachofuata bado hakijajulikana. Nimeona watu wakizungumza kwamba Mayele huenda akatua Simba kujibu mapigo ya Young Africans kumshusha Shalulile. Wewe unasemaje?
Yeah, of course kutokana na uhalisia wa Simba, target, ukiangalia malengo yao ya msimu na focus ya viongozi, nani huyu Mayele naona na dalili za kutoa klabu ya Simba, kwa sababu ukiangalia Simba pale ndio timu pekee ambayo yenye malengo hapa nchini kwetu. Viongozi wa Simba mindset wabebe kombe kubwa la kimataifa, wachezaji wa Simba focus yao wabebe kombe kubwa la kimataifa, hata mashabiki wa Simba pia wanawaza hicho hicho kwamba siku moja waje kuwa mabingwa wa lile kombe la kimataifa Champions League. Kwa hiyo Mayele kuja kutoa Simba sio jambo la kushangaza, bali ni jambo la kawaida kwa sababu Mayele ni mchezaji mkubwa na Simba ni timu kubwa ambayo tayari mawazo yao yanafanana. Hawezi kuja kwenye timu yetu kutokana na kwamba timu yetu si malengo yake makubwa ni kuchukua ligi ubingwa ndani. Malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa wa kimataifa ili aweze kujitangaza vizuri kwenye nchi zingine ambazo zinatazama ligi ya Afrika.
Wanasema usajili wa Shalulile hivi sasa ndio usajili jari zaidi. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kujibu mapigo kumshusha Fiston Kalala Mayele ili kuziba yale maneno ambayo yanaendelea Young Africans. Pengine wewe unaiona nafasi ya Mayele Simba wakati Ibrahim Doumbia, Victor Osimhen yupo pale?
Yeah, of course kama issue za fedha ni sio issue ngumu sana kwa klabu ya Simba kwa sababu tayari wana watu ambao wenye fedha. Wana bilionea yule Mo Dewji, wana yule Joel nani sijui yule JAYRUTTY, ya kwamba hao watu tayari wana hela ya kutosha, wakiamua jambo lao sio la sifuri tu yani. Sio shida sana kumvuta Mayele kwenye klabu yao. Kwa hiyo kama Shalulile ameweza kutua kwenye klabu yetu ya Yanga, mimi nadhani ni issue ndogo sana kwa Mayele kuja kutua kwenye klabu ya Simba kwa sababu tayari ashawahi kucheza ligi ya ndani ya Tanzania na ana uzoefu nayo, na hata kama akija tayari atakuwa tena muendelezo tofauti na Shalulile ambaye hajawahi kucheza kabisa kwenye hivi viwanja vya Bongo, havijui. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa Shalulile kuperform vizuri kama ukilinganisha na ubora wa huyu Mayele ya. Kwa hiyo ni issue ya kawaida sana kwa Mayele kuja Simba na fedha Simba wanazo. Na mimi nashauri kwa viongozi wa Simba, kama wanahitaji mpira mzuri, mpira ambao umeendelea, competition nzuri uwanjani, wamshushe Mayele.
Yaani wamshushe Fiston.
Yeah, of course wamshushe Mayele, kama issue ni bei basi wakishamshusha waangalie jezi zake atavaa namba ngapi, kama namba 19, kama namba 9, ile jezi ya Mayele ile iuzwe kwa bei kubwa wananchi, kwa sababu wanapenda mpira, Watanzania wanafurahi burudani, wauze hata 200,000, 100,000, 150,000, watanunua na pesa zao inarudi mara moja.
Yupo Ibrahim Doumbia, atoshi?
Yeah.
Ndio muangalia steka wa magoli Victor Osimhen.
Anatosha, lakini kwa sababu mpira una viwango tofauti, yani viwango vinatofautiana. Huwezi kukompea uwezo wa Doumbia na Fiston Kalala Mayele. Mayele bwana, of course uwezo wake ni mkubwa sana sana sana. Japo Doumbia anaweza, lakini huwezi kukompea na uwezo wa Mayele. Kwa hiyo anaweza akakaa benchi akaanza Mayele au Mayele akakaa benchi akaanza yeye, inategemea na approach ya mwalimu katika mechi husika. Kwa hiyo wote ni wachezaji wazuri ambao wanaweza wakawapa kitu kizuri klabu ya Simba, na ninavyoona hapa yani Simba wamlete Mayele. Simba wamlete Mayele tuone ushindani mzuri kwenye uwanja.
Ungependa Mayele atue Tanzania, Simba Sports?
Mimi Sana, nitafurahi sana ikitokea Simba wanamleta Mayele kwa sababu Zaidi ya sana yani, kwa sababu Mayele amecheza mpaka kombe la dunia, Mayele amecheza mpaka kule Piramidi, ni mzoefu hali ya juu na anajua sana goli.
Furahi sana.
Kwa kweli mimi nitafurahi, napenda wachezaji wazuri.
Wanasema Simba wao kutoa hela ni wagumu, Yanga wao wamemwaga bilioni 1.9 kumshusha Peter Shalulile. Wanasema issue kwenye fedha, Yanga kutoa fedha Mchezaji mzuri sio shida kwao.
Hasa mimi kwa Peter Shalulile bado siwezi kuthibitisha kwa 100% kama kweli ametoa hiyo fedha au ipo tu kisiasa, unaelewa? Kwa sababu Peter mwenyewe kwanza haja confirm kama amejiunga na klabu yetu ya Yanga, unaelewa? Hata ukiangalia kwenye official page ya Peter Shalulile hakuna taarifa yoyote ya yeye kujiunga na klabu yetu. Hata pia taarifa ya klabu yetu pia bado ina utata, kwa sababu yani wachezaji wote ambao wametambulishwa msimu huu kwenye timu yetu, either wao wachezaji wa ndani au wachezaji wa nje, wote walikuwa wametambulishwa rasmi kwa kuvaa nini, jezi ya klabu, lakini wote wako pale uwanjani wa Vic Town. Lakini nani huyu Peter Shalulile bado hajaja Tanzania na hana hizo dalili za kuja na hajavaa jezi kabisa ya nini.
Hii ndio inakupa mashaka.
Hii ndio inanipa mashaka kwa sababu huwezi kumtambulisha mchezaji mkubwa wa kimataifa kama Shalulile alafu asivae jezi. Ile kuvaa tu jezi tayari ni brand tosha, unatangaza biashara na unatangaza timu yako kimataifa. Kwa sababu huyo nani Shalulile anafuatiliwa sehemu nyingi tofauti kama kwao Namibia, South Africa anafahamika sana, Tanzania, Kenya, karibia Afrika yote wanamjua. Kwa hiyo siwezi kuamini hili swala kwa 100% kwamba tayari ashasaini kwenye klabu yetu pasipokuwa na evidence hizo za kumuona.
Sababu mpaka hivi sasa tunavyoongea hajatua.
Hajatua bado, hayupo Avic Town na kule mazoezi yameanza. Wiki ijayo mechi kule kubwa, mechi ya sisi na Simba. Mechi ni kubwa, mechi ya kiushindani, mechi ambayo inahitaji uamuzi, yani wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu. Unaelewa? Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi bado hatuna mchezaji yule ambaye anasema tumemsajili, yupo kwao Namibia, sio kwa South Africa, I don't know, lakini ninachojua mimi mpaka sasa hivi ni 50-50. Inawezekana ni siasa tu za uchaguzi maybe, au labda wameamua kuja tu kumleta kwenye siku ya uzinduzi wa wiki ya wananchi ili waweze kuuza jezi vizuri, au labda kuna vitu vingine hamasa na kuja kuongeza, lakini kwenye kusajili hajacheza kwenye klabu yetu bado sina uthibitisho kwa 100%.
Simba wana pressure na timu yao, wanasema wamecheza mechi mbili kule, timu yao ni kama hawaielewi elewi hivi. Wewe unawaambiaje?
Hamna mwenye pressure na timu yao. Kama mtu ana pressure na timu yake, huyo sio Simba. Wana Simba wote timu yao wanaijua. Na wana Simba wote wapo katika kwenye pre-season wanaita wenyewe. Kwa hiyo wapo kule kwa ajili ya kufanya pre-season ili kuweza kuangalia kikosi gani ambacho kitacheza vizuri kwenye msimu huu, unaelewa. Kwa hiyo ndio maana hata wachezaji wengi sana, hata mwalimu ukiangalia anavyochezesha kile kikosi, wachezaji wengi wanabadilishwa namba, anafanya rotation kwamba Shomari Kapombe anaweza akampanga katikati, unaweza kumwangalia kwenye mechi hiyo hiyo kuna yule Morris namba 10, Chama namba 10 anakuwepo, yule Lwemba namba 10 anakuwepo. Wachezaji karibia 4 mpaka 3 wote wanacheza namba moja, lakini kwenye game hiyo wanakuwepo kwenye, wanaangalia namna ambavyo kubadilisha namba na kufanya rotation. Kwa hiyo mimi siamini kabisa kwamba TS Simba wanacheza vile kwamba amezidiwa labda na nini, hapana. Wanafanya rotation, ni kama mechi za kimazoezi kwa ajili ya kujiandaa na msimu husika. So mtu ambaye anazungumza kwamba Simba hawapo vizuri au labda wana pressure, huyo hajui mpira.
Wewe ulivyoiangalia mechi mbili, umeiona ni Simba namna gani? Imekupa taswira gani Simba Sports Club?
Mimi sijaona tofauti na Simba ambayo imepita. La, kwa sababu sijaona mechi ya kiushindani ile kwamba Simba yes hapa mechi hiyo naitaka. Maybe kwenye mechi yao ya Ngao ya Jamii au mechi ya Simba Day watakavyocheza ndio nitajua kabisa kwamba hawa ni wachezaji ambao wataanza msimu huu na nitaangalia ukali wao na namna wanavyocheza. Lakini zile mechi mbili, mechi za kucheza na Mogadishu sijui Jamusi, ni vitimu vidogo ambavyo hata mwalimu wa Simba alikuwa anajaribu kuwachezesha wachezaji ambao hataeleweki, kama yule nani sijui yule dogo wa Tanga yule nani huyu yule namba 8 amemaliza semfuko kama dakika 90, wakati yule dogo ilifika stage alichoka kabisa, mwalimu akamwambia wewe cheza ili mradi uonekane. Kwa hiyo ni mechi tu ya kirafiki, siwezi kuwa na haiwezi kuniongoza kuiangalia ligi itakuwaje kwaje.
Lakini umeridhishwa na Simba?
Yeah, of course wamecheza vizuri kwa sababu hakuna mechi ambayo wameruhusu kupigwa on target, hawajapigwa on target timu zote mbili. Simba amezuia vizuri, wana walinzi wazuri pale katikati na ukiangalia kule mbele wanafanya mashambulizi mazuri. Kwa hiyo basi tu yani ile watu wameamua kuwa na miemko kujaji kwa nini hajafunga magoli.
Lakini wewe una shida na Simba na huenda ikawa mechi nzuri sana na Yanga wawe makini tarehe 12.
Mimi sina shida. Yeah, of course mechi ya tarehe 12 yani inatakiwa tujipange kwa hali ya juu sana. Either tuingie tena sokoni kwa ajili ya kutafuta mabeki wa pembeni au tuangalie namna nyingine ya kufanya, kwa sababu nikiangalia Simba hawa mawinga wa pembeni hawa waliowasajiliwa wapi hawa? Kwa mfano huko kuna yule Kalesto na huko kuna mwingine ambaye hajacheza, au kuna yule nani huyu Huyu ambaye alikuwa pale msimu ulioisha, huyu nani Gay, fundi sana, alafu pia kuna Mpanzu, wote mawinga hao, spidi kubwa na nini. Ukiangalia mabeki wetu wa pembeni sisi sio wazuri ambao unaweza ukapima nao pumzi hao jamaa. Unaelewa sisi mabeki wetu akina Shomari Kibwana tayari washachoka sana. Huku kuna sijui Boka, sijui Mohamed Hussein. Yani hao wote hakuna mwenye unafuu, mwenye umri mzuri ambao unaweza ukapimana nao jamaa wa Simba. Kwa hiyo naona kabisa mechi ya tarehe 12 kuna hatihati ya kufunga goli nyingi sana sisi Yanga. Yeah.
Kanuni imebadilishwa, mkienda tena kutumia jumba la maajabu alama 5 mnakata.
Yeah, of course hii nimependa sana. Nimependa kutokana na namna ambavyo Yanga tunaudogodisha mpira wetu. Yaani mpira wetu unaonekana kama chandimu, unaelewa. Kama hii kamati, kama hii sheria ikiwa imesimama vizuri hivi, naona kabisa hii mechi ya tarehe 12 pia ni dalili zingine za kufunga, kwa sababu sisi tuweze kupata sare na Simba ni lazima tutoke eneo la nje ya uwanja. Kwa hiyo hii mechi rais wa mpira akasema hakuna mtu kutoka ndani ya nje ya uwanja. Mtu akitoka nje ya uwanja maana yake analimwa alama 5. Kwa hiyo naona kabisa tutajilazimisha sisi kucheza kwenye mechi. Sasa kitendo cha kujilazimisha kukaa kwenye ule uwanja maana yake tayari chuma zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo ni sheria mzuri na wapongeza sana viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF kwa ujumla, wameweka kitu kizuri sana ambacho kitafanya mpira wetu uonekane kisasa zaidi, tofauti na vile ambavyo walicheza msimu uliopita, ni kama chandimu kwamba timu fulani inajiamulia tu yenyewe kwamba hivi na hivi na hivi, inakuwa haipendezi.